Mtazamaji wa Global TV, bado tuko na benki mama NBC Bank, benki inayomjali mteja na kumsikiliza vizuri kabisa. Na hapa wataelezea ni jinsi gani ya kuweza kufungua account, na wana account nyingi sana sana sana, ikiwepo na account ya malengo.
Mimi naitwa Evans Luhimbo, ni mkuu wa kitengo cha wajasiriamali wa kati na wadogo hapa NBC, benki ambayo ndio mshindi katika taasisi za kifedha ambazo zimeshiriki hapa Sabasaba.
Okay.
Sisi ndio washindi. Unaona hii makombe haya. Kwa hiyo unaongea na benki mshindi kwenye maonyesho haya ya 42 ya biashara ya kimataifa.
Hongereni sana, hongereni sana.
Asante sana.
Okay. Watazamaji wanataka kujua namna gani ya kuweza kufungua akaunti zenu, prosesi zake zikoje.
Asante. Mimi niseme kwamba akaunti zetu zinamlenga Mtanzania yoyote hata ambaye sio Mtanzania. Nikisema hivyo nina maana kwamba yoyote anayetaka kuja kufungua akaunti NBC atafungua bila shida yoyote. Na nikisema yoyote na maana unaweza kuwa Mtanzania, kwa sababu akaunti zetu zinakuja kwa shilling, kwa dola, kwa dola ni hela ya Kiamerika ya Kimarekani, kwa euro, zile currency ambazo zinatumika sana ulimwenguni zote zile kubwa, sisi tunaweza kufungulia account kama nilivyokutajia currency nne. Sasa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Betha Mavere.
Okay.
Mimi ni afisa wa mahusiano ya wateja wadogo na wakati.
Okay, tuambie watu wakitaka kufungua akaunti wanafanyaje?
Okay, NBC tunazo akaunti za aina mbalimbali. Hasa mimi nitazungumzia kwa wateja wadogo na wakati. Kwa wateja wadogo na wakati tuna akaunti za biashara ambazo ufunguaji wake ni rahisi tu kwa sababu mteja atatakiwa tu kuwa na vitambulisho vyake pamoja na zile dokumenti muhimu kwa usajili ambao wamefanya, aidha ni kampuni au amesajili yeye kama binafsi. Na pia licha ya hivyo, pia tuna akaunti za muda maalumu ambazo pia mteja anaweza akafungua kwetu na zikamsaidia pia kutunza fedha zake na vile vile kuweza kupata mikopo akaweka kama udhamini kwa ajili ya mkopo wake. Na pia kupitia akaunti ya biashara mteja tunaweza kumuunganisha na internet banking, na pia kutokana na biashara anayofanya tunaweza pia tukampatia mashine ya POS ambayo wateja wake wakinunua bidhaa kwake watatumia hiyo mashine katika kulipia badala ya yeye kuchukua cash na kufika benki kwa ajili ya kufanya deposit. Pia vile vile kwa wateja wetu tuna huduma za insurance kwa ajili ya magari, nyumba, mashine na aina mbalimbali za insurance tunazitoa na zinafanya vizuri kwa kweli. Ukiangalia compared na makampuni mengine au benki zingine insurance wanazozitoa, NBC tuko za titi, kwani insurance zetu zinawakava vizuri wateja pale wanapopata majanga. Na vile vile pia tuna kupitia NBC imeingia pamoja na TRA, tunaweza kulipa kodi za aina mbalimbali katika benki yetu.
Ambazo ni kama zipi?
Kuna kodi kama ya majengo na kodi zile za biashara, zote zinapitia NBC na unaweza kufanya miamala yake.
Okay.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.